What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are back here in Mile Nane. My team has been here. They have been working on this beautiful project. Let me start by saying thank you to our client. Our client has been very cooperative. And I always tell you that when a client is able to provide what we want, most likely we always give the best. So behind me, as you can see, it is this amazing 3-bedroom house. To me, I'll call this a mega spacious 3-bedroom house. If you're planning to do your house, I think this is one of the video that you ought to watch. We did this house from foundation to where it is, and that is why you look at height, you look at foundation and everything. It matches everything that I always talk about. It is nice when you get an opportunity to work on this amazing house. For our instance, sisi tunaambia client asante sana, thank you for trusting us. Wengine huwa tunaanza na wao wanafika kwa njia and they decide to go different route, which we always appreciate, because when you make a decision, we must always respect it as your employees. So here I want to give you a tour. One thing that I will tell you is that doing your house ikuwe kama hii, it's not a child's play. Zile nini zitakuwa zinawekwa, nimeshaita kijana wangu akuja aweke, wa vioo pia atakuwa anakuja aweke kesho, kwa sababu hii itakuwa na vioo pale juu, sawa sawa. So James atakuwa hapa apandishe hiyo aweke hapo kesho, alafu kutokea hapo tuanze kuangalia mambo ingine, sawa sawa. Otherwise, currently finishing ongoing, it is top notch, I will call so. And this house is an example of what we always say, that if you give us a chance, if you trust us, we will always give the best. You look at this house, it has been done well from foundation, foundation height, walling height, and then the roof. You look at its height, it's also top notch. It is just outstanding. I want to go around, I show you what is happening here, niwaonyeshe tu. Alafu you get to, I think I will also be giving you approximation of the amount of money that you need to do this house, or so far, how much has it costed. I think that one I can call my client na nimuulize hiyo swali. Otherwise, this is our house. You look at the windows, we did them perfectly. Look at it. Hii yote ni kazi yetu, kazi ya timu yangu, tumeifanya vizuri kufikia hapa. Hello? Oh, hajashika simu. Haya, ukiangalia ndio hiyo sasa, tiles hapa ndio imebaki. Hello? Nilikuwa na Yes, I was talking to our client kujua tu vitu kidogo. Sawa sawa. So you look at this house, look at the foundation. We raised its foundation. And by the way, I always see some people complaining why I always raise my foundations. But I always tell them that when you raise the proportionate of your foundation ikitoshana na nyumba, the height and the roof, nyumba inatokea vizuri. This is the back side of the house. Itakuwa inawekwa hizo nini hapo, hizo weatherboards. So on this side tiles zitakuwa zinawekwa. Time mafundi walikuwa zilikosekana, lakini sasa hizi zilishakuja, watakuwa wanakuja waeke. Look at our windows, they are amazing. Kila dirisha hapa imetokea vizuri. This is what you get when you trust Isaac's Insights. I have a team, we have a full team. Kila mahali tunahakikisha tumekufanyia kazi mzuri, and that is why ule wa madirisha wako let down, wa kujenga, wa plaster, they came in and everything is nice. Sawa sawa. So you look at this, this is our house. I want to go inside niwaonyeshe na pande ya ndani. Kuna upepo sana, najua huenda mtu asikii, but look, we have since our house was very raised, tulitengeneza hapa staircase za kusaidia tu watu kupanda hapa na kuaccess. And this gives this house an amazing view. Look at the grills. The grills zina resemble zile za mabanga kiziangalia za mbele. So hii ni dirisha master, by the way. Acha nianze na hii. Hiyo ni dirisha master. Unaona venye ilitokea vizuri na rangi pia imeingia.
And then grills zinakuja hivyo. Hapa tuliweka tiles but rough ones, huwezi teleza rahisi. Yes, now I come in. Upepo imekuwa nje kidogo. Now let's come in. Look at our veranda, very spacious. Look at this veranda. Walikuwa wameanza kufagia hapa lakini hawakumaliza, but wakishamaliza mtaiona vizuri. Eh? So our front porch is here. You can see. Very amazing. Look at ceiling. It is my team that did. Unaona venye hiyo ceiling imetokea vizuri. Ndio hiyo hapo. Sasa client atakuwa anakaa hapa, hiyo ka upepo mnasikia kakipiga kidogo, kanampiga kidogo, because these windows, hizi grills si za kuweka nini, sawa sawa. And then nataka nifunge hapa. I know someone will be asking about the cost. The cost nimeambiwa 7 million Kenya shillings. Ni client amesema. Yeye ndiye amekuwa akinunua hizi vitu, mimi sikuwa nanunua chochote. Sawa sawa. Sisi alikuwa anatulipa labor. But this is what 7 million can give you. Sawa sawa. Then we have a window here. So our veranda is amazing. Look at that ceiling. Tulimwekea ceiling vizuri venye ali request, iko hapo sambamba. Then we have our main door here. Pia ilitengenezwa vizuri. And maybe someone will be questioning, 7 million is a lot of shillings or a lot of money. But I will tell you, like windows alone, it costed him almost half a million. Windows na grills, kwa sababu ya hizi frames kuweka kwa kila dirisha, it was very expensive. Sawa sawa. Yeye ndiye alikuwa analipia hizo vitu, si Isaac. Isaac alikuwa anafanya kazi. But I've told you that if you want your work to be amazing, you must always cooperate. Sawa sawa. Then we come in. This is our house. We are done with skimming. Ceiling imeshawekwa vizuri. Electrical installation and everything done, as you can see. Nyumba iko, naweza sema hata nyumba yetu iko ready. Look at that sitting room, very spacious. When we started building this house, it was not like it is today. But look at it. Look at that sitting room. Is it not spacious, my good people? Unaona taa ndio hizo zimewaka vizuri. Look at the ceiling. The ceiling that we did here is also unique in its own way. Unaona ceiling ndio hiyo, very unique. So this shows that we do everything. And when we say we do everything, sisi hatujoke. Tunaifanya, tunafanya kila kitu. Ukiona skimming ndio hiyo imeingia vizuri, taa ndio hizo zimeingia, electrical nini imeingia vizuri, look at it. And then our curtains will be wall to wall, so tumetengeneza bulkhead hapa ya wall to wall kuhakikisha tu curtain yake akinunua zinatoshea hapa vizuri. Our sitting room is amazing. Number one, it is spacious. Number two, we invested in natural light. Ukiangalia nyumba yetu hapa, the natural light, look at the windows. Unaona hizo madirisha, hiyo dirisha hapo, alafu hii hapa. Those are some of the things that zinakula pesa, but they are very essential in your house. Having big windows, having big space. Hii ni 7 million, lakini mmeona veranda peke yake. Wacha nianzie kwa veranda. I want people to understand why it's a 3-bedroom house, but now cost yake inakuja hata kushinda ya mabanga. Angalia ati hii ni front porch. Hii front porch inashinda bedroom yangu. Hii front porch. Ama muione vizuri, wacha nitembeze hii kamera pole pole. And when you see this, it comes with a cost. Hizi front porch ndio hiyo, ona venye inatoshana. And then look, mambo yake ndio hii. Wacha niwashie taa ya hapo. Unaona ndio hiyo imewaka hapo mzuri. Look, very amazing. Sawa sawa. And then you come, we have our sitting room here. This is our sitting room. Also very nice, iko spacious kidogo. Ukiangalia hii room, very spacious, very nice. Look, ndio hiyo hapo, ndio hiyo. And I thank this client. He has really cooperated. Huyu tulienda naye mpaka hata kununua tiles, tukaanza kuchagua tuchukue hii ama hii ama hii. Remember, all things that we always do ni client choice. And even when we were in Eldoret, and this is the house I was telling people that when we went to Eldoret, we were somehow shocked because the cost of tiles there is very expensive compared to Kitale and Kakamega. And I told him, hapa bei ni mingi.
Tukaachana naye sawa sawa. Acha niwashie tu hiyo pia muone inawaka, usifikirie tumeiweka ati nini. Sasa ndio hiyo sitting room yetu. Very amazing. And then from the sitting room, as it's always our norm, we give you a dining here, a dining that can support the nini. You look at our dining, ile taa imewekwa ni maridadi sana. Another thing let me address here. Oh, hizi ziliwekwa hapa, hiyo ni taa. Ndio hiyo mambo, ndio hiyo. Mnaona hiyo mambo? Hizi zina change tu color. Oh, another thing that I want to address. Kuna mtu maybe mtu hakujua, maybe nimsaidie tu. Kuna mtu hakujua. Ukiangalia hii taa ina meta meta. Hii ni video, but in real life haimetimeti hivyo. People need to understand that. Sawa sawa. Unaona ni yetu ndio hiyo hapo imeingia vizuri. Look. There we go. Acha nizima haka kaacha kumetameta hapo. But in real life haifanyi hivyo. But kwa video mimi najua itafanya hivyo. Sawa sawa. So this is our dining. Our dining is a nice place to take your meal. So we ensured that our client has an amazing window, ikuwe na dirisha kubwa hivi. Imeingia hivyo. And then on this side we have our kitchen. Our kitchen is here. Jikoni yetu ndio hii hapa, pia imeingia vizuri, cabinetry tu ndio inabaki. But look, tumeweka hapa ile jiwe yetu ya kawaida, huwa tunasema serving top, or you can even eat breakfast from here. Bora uweke stools hapa, inaingia vizuri. Nyinyi oneni venye hiyo kazi imeingia. Kazi imeingia vizuri because the client was cooperative. You know, sometimes we always go through different problems where sometimes we try to advise client, lakini client anakuwa anajua sana, and we must always give priority to what our client wants. Sawa sawa. So there it is, as you can see, hii tumefunika juu tulikuwa tunafanya skimming, hatukutaka ichafuke. Sawa sawa, itafunguliwa tu. Then we come, let's tuingie kwa jikoni vizuri. Jikoni yetu ndio hiyo. Gypsum ilitembea vizuri kama kawaida, very amazing. And then client naye pia ameweka taa hapo. Unaona hiyo venye inatokea vizuri. That's our kitchen. Cabinetry itakuwa inafanyika hapa anytime from now, na tutoe hii kitu vizuri venye inapendeza. Sawa sawa. We have been in communication with our client. We have been advising our client on what to do, venye kila kitu inafanywa, and we are glad that alikuwa anatusikiza, and that is why today mambo iko hivi. Let me talk about this sink. Hii sink huwa unaona hata hapa haijafungwa, imewekwa tu. Watu wa tiles wanakujanga wanaweka hivi. Sasa plumber akikuja ni kazi yake kuhakikisha ina flush na hii granite kwa sababu ya maji. Lazima tuangalie hiyo maneno. My plumber will be on site anytime. Sawa sawa. So this is our kitchen, though a small one. Our client believed in the beginning, he believed that this was going to be our pantry, ikuwe pantry yake. Lakini pia ukiangalia imekuwa kubwa to a point that inakaa ni bedroom kivyake. And that is why I always tell people this. Sometimes we always say, people always ask, "Isaac, nyumba ya 3 bedroom will cost me how much?" Si ndio? So watu wengi huwa wanauliza hivyo. Na mimi huwa naambia watu nyumba ya 3 bedroom it will cost you, nyumba ya 3 bedroom inafai kucost, nyumba ya 3 bedroom inafai cost 4.5 M to completion. But listen, this is a 3 bedroom house. Where we are, it's a 3 bedroom house. But look, ati sasa hii ni pantry. Hii ani bedroom yetu imekuwa pantry huku. Si hata nyinyi mnaona ni special case. So any extra room you add in your house, hiyo haijui unajenga 3 bedroom. Material cost, utanunua tiles za kwenda hapo kwa pantry, utafanya gypsum yake hata kama ni plain, utanunua dirisha yake, na hizo vitu ununui bure bure, unanunua frames, unanunua mlango, hizo vitu zinakuja na cost. And that is why I say that in construction there is no common ground ati nyumba itakuwa pesa fulani ama nini itakuwa pesa fulani.
Ni inatoshanaje? You must answer those questions. Where are you building? Where are you buying your material? Where? Hizo vitu zote. Sawa sawa. Look. Hiyo sitting room mimi naona ni kali. Gypsum yake venye imeingia. Let me shock you, good people. I want to shock you. Are you ready to be shocked? This is our corridor. Look at that corridor. Very amazing. Unaona hiyo gypsum venye imeingia. Sijui kama mnaiona venye mimi naona na macho yangu ya nyama. Unajua nyinyi mnaona kwa video. But very nice. It's very nice. You walk. Mimi najua hata kuna watu wahenga waamini huyu ni Aizo amefanya hii kazi. Wahenga hapa waamini. But I was given opportunity and I took that opportunity with two hands. Those people I work with wanajua mambo yangu ni namna gani. Lazima tufanye kazi, we guide our people to ensure that we deliver the best. Look at that corridor, very amazing. And one thing that you will realize, look at the height of our walls. Look at that height. So sometimes when I say that I want your height kwenda juu, mimi sikutesi. I am seeing some of these things. Nikiona hii nyumba, wacha nirudi sitting room. Mnaona hiyo height? Taa imewekwa, lakini mtu akipita hauwezi anza ati kichwa inagonga taa. Hapana, because the height of our house is top notch. Angalia hii. Watu wananipigia sana sasa, ni kuzima tuna wazima. Acha niwashe hii taa ndio ziwake tu zote. Unajua hiyo sasa, hii ndio nyumba tumefanya na stima iko kwa site, tunaiona venye inaendelea. This ukuta tutakuwa tunaweka white, na mnaweza ona how we are good when it comes to even skimming. Ona hii nyumba hii ni skimming. Kuna mtu mahali, kuna wahenga mahali hawaamini ati hii ni skimming, mtu anafikiria ni rangi. Tutakuwa tunaweka rangi ya white, yes, but for now this is just skimming. I think mimi ni mtu wa bahati, natembea na watu ambao wanaelewa kitu wanafanya. Mzee wetu ndio huyo amefanya kazi hii na ndiye anafanya skimming kila mahali, sawa sawa. Then we go to the master, tuangalie master bedroom. This is our master bedroom. Look, taa yetu ndio hiyo imewekwa hapo vizuri, ndio hiyo. Look at this master bedroom. Ati wewe mahali unashangaa 7 million inaingia aje? Angalia hii master venye inatoshana. Angalia tu, we mwenyewe angalia. Wacha nisimame hapa so that you get to see this master. Hii master inatoshana na sitting room yangu pale ushago na nini. Hii master ni sitting room yangu pale ushago, lakini kwa mtu ni master bedroom. So sometimes when you see that cost coming up, kwa sababu ndio uone hii size ikiwa kubwa, a number of boxes of tiles zenye unahitaji ni mingi, boards zenye unahitaji kwa ceiling ni mingi, cost ya rangi, madirisha, nini, those are the costs. Tuko na rangi tunataka tupake hizi frames, msikuwe na wasiwasi, next video mtashangaa. Mimi hapa venye niko hapa naingia washroom. This is our washroom. Iko na echo kidogo, but this is our washroom. Itakuwa inapakwa rangi pale, but this is our washroom. Unaona hii washroom venye iko, tumeweka hapa, shower itakuwa hapa, itakuwa kijana wangu anakuja kuset. Alafu tumeweka hata hii hapa, hii provision huwa tunaweka. Mtu ukitaka kuchana nywele unaweka tu na mambo ndio hiyo. Mnaona kila kitu. This a complete house, si ndio? Plumber atakuwa anaingia site anytime from now just to ensure that nyumba yetu imepata kuwekwa kila kitu vizuri, sawa sawa. Let's go on this other side. Mnaona venye natembea very happy. Sometimes when you do your work na itokee mzuri, mwenyewe huwa unafurahia. Sasa hizi ni machoo, toilets tulinunua ziko hapa, tutakuwa tunafanya, but this is our bathroom by the way. Alafu hapa hii ndio itakuwa choo, ni zile tuliseparate, and then we have this space here which is a corridor to our washrooms. And this is what I always tell my people, that hizi vitu zinakuja na cost.
Unaona hii nyumba imeitwa 3 bedroom, but unaona the moment tuko na hii room hapa, hii room hapa, kila room itanunuliwa tiles zake venye unaona, itafanyiwa ceiling yake, itafanyiwa nini yake, tiles chini zimeenda zake, and then we have a corridor also. So you can't compare this with our house in Kamukuywa, which costed us 4.5. So ukisikia 7 million, it's not a child's play. These are things that bring that cost. Sawa sawa. And then we come on this other side, we have our bedroom here again. Pia taa yake ndio hiyo imewekwa iko sambamba. For bedrooms we went with the plain, yeah, plain ceiling. Look, tiles ndio hizo zimeingia vizuri hapa chini. Sasa client ne ajipange tu, sisi tumalizie mambo. Ameenda kutubuyia stage, tuweke hapa tukue tunamaliza. Sawa sawa. I'll go outside and then nikuje nimalize video. We have another room outside. Mtu ataniuliza at 3 bedroom afikirie hii ni bedroom. Hey, hii ni pantry for your information. This is pantry. Sawa. Hiyo ni pantry. Weka hapo ukifikiria ni nini. This is rear porch. Here it is, as you can see. Also very amazing. The grills are amazing. Look at these windows. Zile madirisha tuliweka kwa hii nyumba nazo zilikuwa pia za kusumbua. Ni tamu hizi, eh? Haya, tuende tuone ile. Just to update you, pia tunamchomea stand hapa. My team iko hapa wanachoma stand. Ile timu yangu ya Jack Welding niliiweka under Jack, yeye ndiye anasimamia. So ako na wenzake pia wale wanafanya na yeye. Sawa sawa. Let's come. We have kuna nyumba hapa, extra room. This is our extra room. Or third bedroom iko hapa. Ilikuwa imewekwa ile maua ya taa lakini ikatoka. I think itakuwa tunatengeneza hapo, but as you can see, here it is. This is a third bedroom. Client aliamua ikuwe nje, it can serve as an SQ ama nyumba ya kijana, unakuwa uko na room yako hapa, ka bed sitter kako na washroom hapa, mambo iko bule. Tulitengeneza vitu hapa, mataa, milango ndio hizo tuliweka, kila kitu, everything is in order, sawa sawa. And when you say 7 million, sasa mnaona hii ni extra door, hii ni extra door ama mjui? Na hii extra door pia imechukua pesa. Acha niwafungie hapa. This is our extra door, itakuwa inapakwa rangi, hawajaifikia, iko tu na nini peke yake. So good people, that is what is happening here in a beautiful county of Trans Nzoia, that is Kitale. Watu wa Kitale wananipenda sana, wameniheshimisha. Kwanza huyu client mimi nitasema ameniheshimisha sana, na sijui how we can really, but we have tried just to ensure that we give him the best as he has given us opportunity. This is a rare opportunity to get in life, and when we happen to get such opportunity, we always give thanks to God, na tunahakikisha Mungu anakuwa in charge ya mambo yetu, ndio watu wengine pia wanaweza ona Isaac anafanya kazi mzuri na watupatie kazi. Kama uko huko nje na unataka kupatia Isaac's Insights kazi, namba yangu ya simu huwa inakuwa 07 90 93 28 78, 07 90 93 28 78. It has been an amazing work. Our client here has cooperated na mwenyewe pia amejitoa. Alafu pia tuambie watu, I understand when we say 7M, mtu anakaa hivi anajiuliza, "Eh, hiyo ni mingi sana." Lakini nyinyi mmeona hata switch zenye zimewekwa hapa. Look at the kind of switch. Hizo ni switch gold, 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 gold. Ona. Na imewekwa nyumba yote. Wewe enda kwa duka tu ulize hii ni pesa ngapi, na umeweka kila mahali kwa nyumba yote. Unaona ndio hizi. Ndio hizi tu. Ziko kila mahali. Amenunua mataa kama hizi. Hizi. Hii taa peke yake sijui ni pesa ngapi. Hii mambo si mchezo. Haya, taa imewekwa hapa just to serve us here. Tukiwa hapa, ukiwa hapa una serve breakfast. Hii taa tulihakikisha tumemwekea hapo So that unatumika vizuri, sawa sawa. Lakini pia client, I will like to talk to you. I understand hii mambo imekukula pesa sana, but if you happen to get money, we can advise that tukuje tuweke hizi nini hapa, ndio sasa nyumba yetu ikuwe complete. Kuweka cabinet, si nyumba, si ma bedrooms tu ndio zitakula, lakini kitchen huenda itakula sana kwa sababu ni ndogo, sawa sawa. So haitakula venye hizo zingine zingekula, sawa sawa. Mnaona hata hizi vitu tumeweka, tutakuwa tunapaka rangi alafu tuwaonyeshe tukishamaliza, sawa sawa. Good people, that is the work that we have been doing here on this side of the world. I call it a perfect opportunity, a rare opportunity to get in life. Our client has been faithful. Our client has given us whatever we wanted. Tulikuwa tunapiga simu, unajua kuna shida watu wengi hawajui. Safari ya ujenzi iko na changamoto. Unafika mahali mpaka hata wewe fundi unaweza ogopa kuambia client, nataka hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu hii bwana, hii vitu inakula pesa bwana. Unaitisha kitu hata sometimes ingine ikose kutosha, but you just have to go back to client na umwambie tunataka hivi na hivi, what do we do? Na client mwenyewe ana cooperate, sawa sawa. So client akicooperate, pia kazi yetu inakuwa rahisi. Sisemi wale wengine wa cooperate, but our client in this case, yani ni ule ukimwambia tunataka hivi, anafanya hivyo, tunataka hivi, anafanya hivyo, na hiyo ndio imewezesha kazi yetu kufika hapa. We are hoping by next week, tukifikia kama katikati, nyumba yetu itakuwa imeisha mambo ya rangi, tusafishe. Tutakuwa naleta ile niliwaambia niko na nia kuosha tiles pale kwa ofisi. Tutakuwa tunakuja tuoshe hii nyumba ioshwe vizuri na hiyo chemical, so that hizi tiles zirudi venye zilitoka dukani, alafu sisi tuambie our client, thank you for giving us this noble opportunity. It is a rare opportunity. Hata mom, kwanza our client ako na mom. Nilikuwa na yeye hapa tukipima nyumba, na siku ingine hapo tena kama nimekuja tena tukapatana hapa na juzi tukienda kuchagua tiles ndio nilikutana na wao. The mother, the sisters, they are very welcoming, they are very cooperative. Unajua wengine tumepitia changamoto ile unapata unafanyia mtu, wewe unajua kazi inaenda vizuri, lakini relatives wakikuja kidogo unaanza kuona mtu anaanza kuchange attitude, ana change attitude. Unaweza pata mtu amekuja na ndugu yake. Sasa ndugu yake ndiye anakuja hapa anaanza kuangalia, oh, hii haikufanywa vizuri. Sasa unaanza kujiuliza tu kimoyomoyo, is it something that can be rectified? If yes, we have done 90% of your work correct. Tukikosea tu, tuseme kama hii kona maybe kameenda miss kidogo, tunaweza nyang'anywa kazi juu ya kakitu kadogo. So I also thank the family of our client. They have been very cooperative. Kwanza ndio wanauliza na haujaweka video. Thank you so much from the bottom of my heart. I say asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu azidi kubariki the entire family. And to my viewers, I am strong because of you. Wengi wenu wengi wenu, not even wengi wenu, all of you are always supporting me. I say thank you. God bless you. God bless your families, and in everything that you do, please always give God opportunity to take over. Na tumuombe tu Mungu mufanikiwe ndio na sisi tupate kazi, kwa sababu nyinyi mkifanikiwa mtupatie hizo opportunities, sisi tunafanya kazi. From foundation to wall plate to roofing to plastering to fabrication of windows and doors, Isaac's Insights has been in charge here. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.